Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY. Tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY. CARRYMASTORY bwana ameipata ile video ya Zari Boss Lady akiwa na Nillan. Nillan analia baba yake kuondoka, kitu kilichomfanya Zari Boss Lady pia na yeye machozi yadondoke baada ya kumuona mtoto wake anamlilia baba yake. Sasa watu wengi wanasema Zari Boss Lady mbona kama na yeye kamisi Diamond Platnumz, kamisi papa, kamisi baba. Kitendo cha yeye kulia hiyo inaonesha kwamba Zari Boss Lady moyoni mwake anatamani kukaa na baba watoto wake. Unaona bwana. Sasa CARRYMASTORY amepost hiyo video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
It's just me. What, really? What's wrong? What's wrong? What happened?
What's wrong?
What's wrong? What happened?
Baba, what's wrong?
Okay, talk to me. What's wrong? What's wrong? Talk to me. Look at mommy. Look at mommy.
What's wrong, Baba?
You miss Papa?
Oh, shame.
Okay. Listen, baby. Listen, listen.
Daddy, drop the okay?
Suck it in. Suck it in. Suck it in. Raphael, take your brother. No, take your brother. He's going to come back tomorrow, okay? Take your brother. Doesn't matter. Take your brother. Take your brother. It's midnight. Take your brother. Sorry, Baba. I love you.
Baba, come here.
Take your brother.
I love you. Come here.
Doesn't matter, Rafi. I cannot be everywhere.
Come here. Stay with me. Come stay with me.
I need to be this. I need to be that.
Come stay.
I need...
Don't want to stay. I'm coming. You right? I'm here.
Sorry, sorry, Baba, sorry. You want to go to mommy's bed? I'm going to come find you now. Go to mommy's bed.
Emotional.
Yeah, I know. I know.
Yeah, you ready? You gotta go.
Yeah.
Alafu akaja tu akaandika kwamba Nillan akimlilia baba yake Diamond Platnumz mbele ya Zari Boss Lady, kitendo kilichomfanya Zari Boss Lady atake kulia. Watoto wanahitaji upendo wa baba na mama jamani. Akaweka emoji za kulia sana pia. Unaona bwana. So huyu hapa anasema watoto wanahitaji upendo wa baba na mama. Zari Boss Lady kalia kumuona mtoto wake analia. Yakaja akasema kwamba anasema very sad jamani. Anasema kwamba kazini kwa Shakibu kuna kazi. Yakaja akasema kwamba kuna upendo mkubwa sana hapa, ni ndoto ya kila mama kuishi na familia iliyokamilika. Najua vile Zari anajisikia. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ndio maana watu wanaogopa kuoa wanawake waliozaa. Of course. Yani of course watu wanaogopa sana kuoa wanawake waliozaa kwa sababu kama hizi. Mwanamke anaanza kulia na misi ex wake. Yakaja akasema ila aliyemzalisha haogopwi. Yakaja akasema kwamba watoto wanapitia maumivu bila hatia jamani. Yakaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba nimelia sana, mtoto apewe maziwa moto anyamaze. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema makubwa. Yakaja akasema kuna mtu hawezi kuelewa, kwa sababu kwamba Zuchu si yupo jamani. Yakaja akasema kwamba hebu asituchoshe baba yupi, hebu acha hizo. Kwa sababu kwamba hivi Team Zari bado hapo kweli? Yakaja akasema kwamba sio tu alitaka kulia, Zari kalia, kajifuta machozi. Huyu Nasibu angekuwa alimuoa tu, kwamba angekuwa alimuoa tu Zari jamani, watoto wakaenjoy kuishi na baba. Hapa na maana gani? Au alikuwa na maisha huyu Nasibu angelimuoa tu Zari Boss Lady jamani, watoto wakaenjoy na baba. Yakaja akasema kwamba unaweza kuwa na furaha muda wote, ila watoto wakishaanza hizo mambo lazima uumie. Hapo ndo unajua mapenzi ya baba na mama yana raha yake. Very sad kwa kweli. Kwamba bwana unaweza ukawa tu na raha furaha muda wote, lakini ukianza kuona watoto wanaanza pigo za kulialia kumhitaji baba yao, basi nafsi pia lazima inakunyong'onyea. Kwa sababu kwamba Zombi hana ukaribu sana na Nillan, ndio maana Nillan analia.
Kwamba bwana Diamond Platnumz hana ukaribu na Nillan, ndio maana Nillan analia. Naona bwana hiyo ni kweli jamani? Hebu niambieni hapo kwenye comment section, ni kweli Simba la Masimba hana ukaribu na Nillan? Of course watu wanasemaga hivyo. Huyu akaja akasema kwamba eti nimelia vile na mimi nimemisi papa. Yakaja sasa pia kwamba basi changamoto za dunia, ila watoto wanapenda wazazi wawe pamoja. Kwamba bwana ni changamoto tu za dunia ambazo waga zinasababisha wazazi kutengana, lakini watoto wanahitaji wazazi wawe pamoja, kwa sababu kwamba kiki zao ni za birthday. Huyu akaja akasema pia kwamba mrongo kamisi Tanzania tu hana lolote, kwa sababu kwamba kwa nini Diamond Platnumz asimchukue Zari tu jamani? Yakaja akasema nimemuonea huruma sana Zari maskini, kaweka emoji ya kulia, kwa sababu kwamba kama hujawahi pitia hii kitu usiombe, inauma balaa. Yakaja akasema na si Zari poa amemlilia Chibu kimoyo, Kwamba na si Zari poa amemlilia Chibu kimoyomoyo, sema ndio hivyo Team Zuchu kashikilia makali nyamaze, kwamba Team Zuchu kashikilia makali, kwamba sema ndo hivyo tena Zuchu kashikilia makali. Okay, nilikuwa nafikiria sema ndo hivyo Team Zuchu. Sema ndo hivyo tena Zuchu kashikilia makali, nyamazeni jamani, hakunaga namna hapo. So hapa anasema Zanzibar Swedi pia kamlilia Chibu kimoyomoyo. Sema ndo hivyo tena Zuchu kashikilia makali, hakuna namna. Yakaja akasema I understand. Na yeye akaja akasema kwamba kwa hiyo Shakibu hana upendo kabisa. Yakaja akasema pia kwamba aushuani raha kama mimi enze naenda malango. Yakaja akasema kwamba babake si amefariki jamani. Mimi hata sikumbukage kuwa ni mtoto, kwamba mimi hata sikumbukage kuwa huyu dogo ni mtoto wa Diamond. Da, eti babake si amefariki jamani. Nani alikwambia babake akafariki? Hawa ndo wale wanaohisi kwamba Nillan ni mtoto wa Ivan the Don. Au akaja akasema kwamba kazi kweli, yule wa Kenya naye aanze kulia, huyu wa Tanzania naye sijui alie au aendelee kunyamaza. Huyu akaja akasema kwamba Shakibu hakuwepo kwani, kwa sababu kwamba michezo hiyo tuna kwamba michezo hiyo tunaelewa kwamba tunaolea watoto peke yetu ndo tunaijua. Okay. Huyu akaja akasema kwamba da ila Zari. Huyu akasema kwamba anautaka huyo Jaiva. Sasa kwamba halafu kuna kidume kwa pembeni kina hoji tunaenda kupumzika saa ngapi na wewe upo busy na live TikTok. Anasema kwamba tap tap screen, send a gift. Huyu akaja akasema kwamba wanawake wana mbinu kali sana. Huyu akaja akasema pia kwamba imagine kaa ila kuolewa. Mungu epusha mbali kijana wangu yasimkute haya. Naona bwana. So huyu hapa anasema namwombea Mungu kijana wake asimkute haya. Kwa sababu kwamba shetani aliyevunja hii ndoa watoto wateseke, hutawahi jua furaha. Sasa shetani ameingilia kwa Aziz Ki baby mama. Kwamba sasa shetani ameingilia kwa Aziz Ki baby mama. Shetani huna huruma wewe. Ila wewe akaanza kumwambia Zari bwana hadi ahakikishe Zuchu anatoka.